Halo, halo, halo wapendwa wangu, habari ya wakati huu? Karibu sana, naitwa Tabibu Lois. Leo nitafundisha jinsi ya kumtuliza mpenzi. Unaona mpenzi haeleweki eleweki, yaani uko naye kwenye mahusiano lakini hatulii, yaani unakuwa kama muelewi elewi hivi. Sasa kila kitu kimeumbwa na Mungu ili kitusaidie. Huwa nafundisha mara nyingi, na tiba zangu mimi ni home remedies, tiba za nyumbani, tiba ambazo zinapatikana sokoni, supermarket na karibu yako. Mpendwa mtazamaji, sasa ukiona na mpenzi ambaye unaona haumuelewi, hatulitulii, utatakiwa ufanye remedy ifuatayo. Lakini kabla sijaelekeza, pia napenda kuwashauri wazazi kwamba jifunzeni kuwabariki watoto wenu. Ukichunguza mtu aliyepitia ndoa ngumu sana, mahusiano magumu sana, shida ni kwamba shida inaanzia kwa wazazi. Hakupata baraka za wazazi. Baraka unafanyaje? Wanenee watoto, hata kama wako mbali, wabariki. Mwambie mwanangu fulani, labda anaitwa Mariam, mwanangu fulani, ukabarikiwe kokote unakoenda, ukapate kupata mume mwema, ukapate na kukinga na mabaya yote ya dunia. Yaani unamnenea, hata kama ni picha, unakuwa unamwombea mtoto mara kwa mara. Usimalize wiki moja bila kumwombea mtoto, yale maneno huwa yanaishi. Ukichunguza mwanamke au mwanaume anayepitia ndoa ngumu sana, huyu hakupata baraka za wazazi. Kumbuka mama au baba, wewe ndio kiumbe uliyemleta huyu mtoto duniani. Kwa usipombariki huyu mtoto, ukamzaa ukamtelekeza, huyu lazima ukubwani atakuja kuishi maisha magumu sana. Nafundisha hii video kwa sababu nimeletewa ushuhuda mmoja na kijana mmoja. Yeye alivyozaliwa tu, siku anazaliwa mama yake alikufa siku hiyo hiyo, kwa sababu nafikiri kuna uzembe fulani ulifanyika. Huyu kijana ni mkubwa, ana miaka 35. Kwa hiyo akakulia kwa mamake mdogo. Unajua mama mwingine hawezi kukupenda kama mama yako mzazi. Kwa hiyo akakulia katika masimango makubwa, hakuwahi kuambiwa si mwanangu nakupenda, hakuwahi. Yeye mama yake mkubwa alichokuwa anajua ni kula, kuoga, kucheza, si kufanya kazi, kuelimisha watoto shambani. Kwa hiyo huyu kijana amejikuta anapitia mahusiano magumu sana. Lakini ukimchunguza hakupata baraka ya mama aliyemzaa. Haya, baba ulikuwa wapi kumbariki huyu mtoto? Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, hivi vitu vingine unapitia changamoto, lakini chanzo ni wazazi. Wazazi, jifunzeni sana kuwabariki watoto wenu. Sasa leo nitaelekeza remedy ya kumtuliza mpenzi uko naye haumuelewi elewi. Utatakiwa na vitu vifuatavyo. Utatakiwa na chupa tupu. Hii ni chupa tupu ya maji. Hii chupa tupu. Halafu utatakiwa uwe na chumvi ya mawe, sea salt. Chumvi ya mawe hii. Hii ni chumvi. Nisamee kidogo leo kamera yangu haina mwanga sana. Utatakiwa uwe na mdalasini wa unga, cinnamon powder. Hivi ni vitu ambavyo nimeshaambiwa hutakiwi kukosa kabisa, kwa sababu ni vitu ambavyo natumia sana katika remedi zangu. Utatakiwa uwe na binzari ya manjano. Hii ni turmeric, binzari ya njano. Kwa Kiingereza Wakongomani, angalia turmeric, translate kwa Kifaransa kwenye Google. Binzari ya njano. Utatakiwa uwe na asali, honey, asali hii. Sasa utafanya kama ifuatavyo. Na cha mwisho kabisa utatakiwa uwe na kalamu na karatasi. Ukiweza kupata picha yake ni nzuri zaidi mpenzi wako ambaye hatulitulii, yaani unakuta hakusaliti lakini umuelewelewe. Kwa hiyo utatakiwa uchukue karatasi kama hii, andika majina yake mara tatu. Labda anaitwa Lois, anaitwa Lois Joseph, anaitwa Lois Joseph Lami. Naona utaandika mstari wa kwanza, wa kwanza, wa pili na wa tatu. Ukishamaliza kuandika hii karatasi, utaikunja kukuelekea wewe. Puliza pumzi yako kidogo, utaikunja kukuelekea wewe. Utaandika Lois Joseph Lami, ninakupenda sana, nataka utulie, usifikirie mtu mwingine yote zaidi yangu mimi. Unataja jina lako wewe ambaye umeandika, unipende, ufurahi, uwe karibu na mimi. Sawa? Halafu kulingana pia na maisha sasa hivi ya msongo wa mawazo, inahitajika utulivu mkubwa ili kuweza kumtuliza mtu. Watu hawataki makelele sasa hivi. Anataka akifika nyumbani aone kama paradiso. Kisha utaweka ndani ya hii chupa. Hivi. Nadhani unaona, nimeweka ndani ya chupa. Utachukua Chumvi ya mawe kijiko cha chai au fanya kijiko cha chakula, weka ndani ya hii chupa kwa kipimo cha kijiko cha chakula. Utachukua hii binzari ya njano turmeric, weka ndani ya hii chupa. Utachukua mdalasini wa unga kijiko cha chakula, weka ndani ya hii chupa, na mwisho kabisa utamalizia asali. Asali unaweza ukaweka saizi ya kijiko cha chakula, mimina ndani ya hii chupa. Ukimaliza pulizia pumzi yako mara tatu. Ukishamaliza kupuliza, funga hii chupa, funga kabisa mpendwa mtazamaji. Halafu muombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, huyu mtu nampenda sana, lakini simuelewelewi, hatulii. Nakuomba Mwenyezi Mungu kwa hivi vitu, kwa nguvu hivi vitu ulivyoviumba, akapate kutulia, akapate kunipenda. Halafu ukishamaliza sali vitu ambavyo unataka kufanyia, akusikilize, akupigie simu. Ukimaliza chukua hii chupa, nenda kaiweke kwenye deep freezer. Kila mtu anajua friji, friji ina sehemu inaitwa freezer. Weka mle ndani ya freezer, iache humo humo mpaka siku utakapomchoka. Baada ya muda fulani, haichukui hata siku 7, huyu mtu ataanza kukutafuta, ataanza kukufikiria, ataanza kukupenda, ataanza kukuwaza. Tumia picha yake pamoja na, au ukikosa picha tumia hata majina, lakini picha ni muhimu sana, pamoja na hivi vitu vinne nilivyokuelekeza hapa, na utammiliki huyu mtu kwa urahisi sana, mpendwa mtazamaji. Na nikukumbushe kwamba kama vile mwili ambavyo unakula mara kwa mara, ndivyo hivyo hivyo jifunze sana kutumia dawa za mvuto. Unapotumia mara kwa mara dawa za mvuto, hakuna mtu yote atakuja kukuumiza, hakuna mtu yote atakuja kufanyia kitu chochote kibaya. Kila mtu utamuona, yani kila mtu atapenda kuwa na wewe, kila mtu atafurahi kuwa na wewe, mpendwa mtazamaji. Na mwisho kabisa nikukumbushe kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Tunazo dawa pia kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids. Kama inakutesa, hilo ni tatizo dogo sana kwangu. Inayo dawa ina uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mwezi mmoja. Kansa ya kizazi, matatizo yote ya kizazi. Kwa upande wa kansa ya kizazi, hakikisha unakuwa hujaishiwa damu. Kwa kansa ina kawaida ya kuwa inakausha damu. Unaona mpendwa mtazamaji, na mjifunze sana kwa mnakunywa maji mengi. Maji mengi yanaepusha sana magonjwa mengi. Kwa siku kwa mtu mzima usipungue lita 2, lakini sio lazima uzinywe pale pale. Kunywa taratibu, unaanza kuanzia asubuhi mpaka jioni, isipungue lita 2. Magonjwa utayasikia tu huko, mpendwa mtazamaji. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya hernia, mshipa wa ngiri. Hernia kwa wanaume inasababishwa na kufanya kazi ngumu za kunyanyua vitu vizito, lakini kwa watoto huenda wakati anazaliwa alicheleweshwa kufungwa kitovu. Na ipo pia dawa kwa ajili ya tezi dume kwa wanaume wazee. Tezi dume inasababishwa na kutokufanya tendo la ndoa mara kwa mara. Kwa hiyo unapokuwa mtu mzima kuanzia miaka 40, hasa wakati wa ujana, fanya sana tendo la ndoa mpaka uzeeni. Unaona? Na tuna dawa pia kwa ajili ya kushusha pressure. Dawa ina uwezo wa kushusha pressure ndani ya siku 30, mwezi mmoja, inakaa kawaida. Normal. Utakuwa unapima kila baada ya siku 3. Lakini unapokuwa na shida ya pressure, epuka sana vyakula vya wanga. Unapokula vyakula vya wanga, dawa yangu kidogo inachelewesha kushusha vyakula vya wanga, vyakula vya sukari. Na tuna dawa pia kwa ajili ya moyo mpana uliopanuka kwa sababu ya pressure, dozi ya mwezi mmoja mpaka 2. Stroke, mtu aliye paralyze kwa ajili ya pressure. Tuna dawa pia kwa ajili ya kisukari. Dawa ya kushusha sukari inashusha inakaa kawaida ndani ya siku 30. Baada ya siku 3 utaanza kuona matokeo. Tunazo dawa pia kwa ajili ya macho, ganzi na miguu. Sukari pia inasababisha sana ya matatizo. Tunazo dawa kwa ajili ya asthma. Tena mtazamaji, asthma ni tatizo dogo sana kwangu. Kifua kinabana afu kinatoa milio ya firimbi. Ukikaa kwenye baridi kifua kinabana, ukikaa kwenye joto sana kifua kinabana, ukisikia harufu kali za perfume, za moshi, za vumbi, kifua kinabana. Na kutibu kwa wiki 3 unapona kabisa. Tuna dawa pia kwa ajili ya mafua sugu, kikohozi sugu na pneumonia. Tuna dawa kwa ajili ya matezi ya kooni, tonsils. Kuna vitu fulani wakati mwingine unakuwa vinakuwa vinatoka huku kwenye koo kama vipunje hivi vidogo vidogo vyeupe na vinatoa harufu sana. Au wakati mwingine unakuwa na tonsils, manyama yanavimba huku kwenye koo hapa mwanzo wa koo inapoanzia. Ama wakati mwingine unakuwa na kansa ya koo. Kwa upande wa kansa ya koo, wahi mapema mpendwa mtazamaji, na kutibu kwa muda wa wiki 2 mpaka 3 unapona kabisa. Halafu tunazo dawa kwa ajili ya Kusafisha figo, ini na bandama, dozi ya mwezi mmoja. Tuna dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tuna dawa kwa ajili ya macho, macho kuwasha sana, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho leupe hapa kuelekea jicho jeusi, dozi ya mwezi mmoja. Na tuna dawa kwa ajili ya kifafa, degedege na kichaa. Hii huwa inaenda dozi mwezi mmoja mpaka miwili. Kama utakunywa dawa kwa uaminifu ni mwezi mmoja. Tuna dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, bawasiri, vinyama vinavyoweza kuzunguka njia ya haja kubwa, vinauma sana wakati wa kujisaidia, dozi ya wiki 2. Magonjwa yote ya mfumo wa damu, magonjwa ya kinywa na meno na masikio. Tuna dawa kwa ajili ya watu waliovuta sana madawa ya kulevya, huyu awe na mtu wa kumsimamia. Tuna dawa kwa ajili ya mvuto mkali, dawa inaitwa KKK Triple K. Hii ni dawa yenye mvuto mkali sana wa pesa, utaingia popote. Ukishatumia hii dawa utaingia popote na utakubalika. Lakini pia dawa inamvuta mtu yoyote aliyeko mbali, ama uko naye, hata mpenzi wako unamwona eleweki eleweki, lakini pia ni ulinzi kubwa sana. Ukipaka hii dawa ya KKK hakuna mtu atakufanyia chochote kibaya wala kukugusa. Kwa hiyo dawa moja inafanya kazi nyingi sana, mpendwa mtazamaji. Na ipo dawa ya limbwata kumtuliza mpenzi mkorofi. Unaona mpenzi anakusumbua sana, hatulii, kuliko kuletea magonjwa ya zinaa, kuliko kuletea ukimwi, kansa, basi nakusi mtulize kwa dawa, atatulia kabisa. Lakini akishatulia usimsumbue tena kumkaraisha karaisha, vinginevyo nitaiharibu. Ninaiharibu kwa muda wa siku 7 tu, inakaa kawaida. Kwa leo niishie hapa, mpendwa mtazamaji. Asante kwa kunitazama. Mungu akubariki sana. Lakini kama unafahamu mtu yote mwenye matatizo haya ambayo nimeyataja, nakusihi sana mpatie namba zangu za simu ambazo ni 0622 074 085. Kwa hiyo ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini kuwa kitu unachokiwaza sana ni kama sumaku unakivuta. Sasa itategemea unawaza kitu gani. Ukiwaza vitu vibaya vitakukuta vitu vibaya, ukiwaza vitu vizuri, vitu vizuri vitakujia, na ukivitamka umeumba, ni lazima vitatokea. Lakini pia kumbuka, ndani yako una mitetemo, una nguvu, una umeme, una vibration ambazo zinasababisha vitu vitokee. Asante sana, bye.